Nimewasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Apostle Janet Kitonga. Kristo ni Bwana milele. Mnaendeleaje? Leo nataka kuzungumza juu ya watu ambao wako na majina makuu duniani. Kuna watu wana majina yanayojulikana sana, tunaowaita maceleb. Wanasikia they are celebrated, they are celebrated. Wakitokezea mtaani wanajulikana, wanapewa ma high five. Wakifika kwa masherehe ndio wanawekwa kwenye viti za mbele, wanasikia ni watu wakuu. Cha kuhofisha sana ama cha kushangaza sana ni kuwa ukipokea ulimwengu wote na ukose jina lako ambalo ukose nafsi yako mbinguni, itakufaidi nini? Leo hilo ndio swali la leo. Upate vyote duniani na mbingu hiwe ikujui, Mungu akujui, kitabu cha uzima ujulikani, itakufaidi nini? Haina faida yoyote. Watu wa Mungu, nina kilio moyoni mwangu. Nataka watu waweze kutubu dhambi zao na wamrudie Mungu. Kujulikana na mwanadamu haikupi cheo mbinguni chochote. Mwanadamu ni mwanadamu, na kila mtu alitolewa kwa utukufu wa Mungu akashuka. Ni kwa neema ya Bwana tumerudishwa kuwa watoto wa Mungu kwa kupitia kukubali Kristo kuwa mwokozi wetu. Wakati wa Musa, Mungu alimwambia tengeneza mnyama ambaye ni nyoka na umweke juu, ili yeyote atakayeumwa na matatizo ya hapa ama ugonjwa aende angalie ile nyoka na anapona. Nacho kizazi chetu kiko hivyo hivyo. Kama vile Musa aliinua nyoka jangwani, ndipo Yesu ameinuliwa juu, atakayemwangalia anaponya nafsi yake na anapata uzima wa milele. Watu wengi wanahangaika duniani, na kiini kikuu kinachofanya watu kuumia duniani ni dhambi. Dhambi ilitenganisha mwanadamu na Mungu. Unaporudi kwa Mungu kwa wokovu na kwa kutubu na kujirudia, kama vile prodigal son alirudi kwa baba yake, nawe ukirudi kwa baba yako ambaye ni Mungu kupitia kwa Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jitenge na dhambi. Jitenganishe na dhambi. Kama ni mume wako, tosheka na mumeo. Kama ni mke wako, tosheka na mke wako. Wachana na tamaa za dunia. Wachana na mambo ambayo yanakufanya usije ukainherit ufalme wa Mungu. There is nothing that is so precious than the kingdom of heaven. The kingdom of heaven is the most precious thing that I desire personally, to inherit the kingdom of God, because we are heirs in Christ Jesus. Together with Christ we are heirs. Tumefanyika warithi pamoja na Kristo na tumeketi juu sana pamoja naye, na sisi ni washindi. Kwa hivyo jitenge na dhambi. Wewe unayesherekewa sana ukiitwa celeb, nyenyekea sana na utubu dhambi zako kama hujatubu. Maana sio kila mtu anayesema Bwana Bwana atakaye urithi wa ufalme wa Mungu. Watu wengi watakosa ufalme, maana walisifiwa na wanadamu wakasahau mahali pao pa kunyenyekea, mahali pao pa kupata nafasi na Mungu, mahali pao pa kusoma neno la Bwana, mahali pao pa kusongea karibu na Mungu. Na ni wakati wa kujua kwamba Yesu Kristo yuaja, na wanaoamini hakika hao ndio watakaomuona Bwana. Waliotubu na kusononekea dhambi zao na kusema mimi nimejitenga na mambo ya dunia, mimi ni mtoto wa Mungu, lazima niishi kama vile neno lake linavyosema. Ndugu zangu, nawapendeni, lakini nawaonya mwache kufurahiwa na wanadamu, maana mwanadamu anaweza kukusherekea hapa, lakini mbingu ukaikosa. Be conscious, be wise. This is the time to repent and turn back to God. In Jesus' name, amen.